Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza. Swali sasa ulize swali lake, samahani. Ala, swali la msingi.
Naam, swali lake linauliza, je, serikali ina mpango gani wa haraka wa kuinusuru halmashauri ya mji wa Tarime na janga la ufaulu duni katika masomo ya sayansi, na ni nini mkakati wa serikali kuimarisha maabara za sekondari? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Mwita Waitara.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime Mjini, sehemu A, B na A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza mipango mbalimbali ya uboreshaji wa elimu ya sekondari nchini ili kuinua kiwango cha ufaulu na ubora wa elimu kwa ujumla. Serikali imeipatia halmashauri ya mji wa Tarime walimu 59 wa masomo ya sayansi ili kuboresha ufundishaji na ujifunzaji. Aidha, serikali katika mwaka wa fedha 19/20 imepanga kutumia shilingi bilioni 58.2 kupitia IPFARA kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya elimu ya sekondari nchini ikiwemo halmashauri ya mji wa Tarime. Vile vile, kupitia mradi mpya wa uboreshaji wa elimu ya sekondari nchini, serikali imepanga kutumia shilingi bilioni 48.9 kwa ajili ya kuboresha elimu ya sekondari nchini. B. Mheshimiwa Naibu Spika, katika shule zote 9 za sekondari zilizopo katika halmashauri ya mji wa Tarime, wanafunzi wanafanya mitihani ya masomo ya sayansi kwa vitendo kwa kutumia maabara zilizopo. Hata hivyo, maabara hizo ni kweli zinakabiliwa na upungufu wa vifaa vya maabara na huduma nyingine kama maji na gesi. Katika mwaka wa fedha 19/20, serikali kupitia mpango wa IPFARA imepanga kutumia shilingi bilioni 58.2 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya shule za sekondari, ambapo jumla ya shule 70 zitapatiwa vifaa vya maabara zikiwemo shule za halmashauri ya mji wa Tarime.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nisikitike kwa majibu ya serikali ambayo ametolewa na naibu waziri. Sasa hivi serikali ya awamu ya tano tunasema tunaelekea kwenye Tanzania ya viwanda, na kwa kasi kubwa sana ununuzi wa ndege ambao utahitaji mapilot na mainjinia, tunajenga SGR, steel gauge, zote itahitaji wataalamu. Mheshimiwa Naibu Spika, haya majibu hayatoi uhalisia. Ni mwezi Mei tu mwaka huu tumepewa mwalimu mmoja wa sayansi. Sasa kama Mheshimiwa Naibu Waziri anazungumzia walimu walioajiriwa toka Tanzania tupate uhuru, kweli tunao walimu 59 na upungufu ni mkubwa. Maswali yangu sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujua kwa sababu katika sekondari 9 ambazo ziko ndani ya mji wa Tarime ni sekondari 2 tu, kwa maana sekondari ambayo ni high school ya Tarime na sekondari ya Mogabiri ndio maabara zimekamilika. Sekondari 7 zote maabara hazijakamilika, majengo ni yale ambayo wananchi wamejenga, na kwa kufanya hivi inazorotesha ufaulu wa wanafunzi. Ningependa kujua serikali ni lini mtaleta fedha ili tuweze kukamilisha maabara ya hizi sekondari 7 ambazo hazijakamilika zikisubiri serikali ikamilishe pamoja na vifaa. Swala la pili, katika halmashauri ya mji wa Tarime tuna sekondari moja tu ya A-level, na kama unavyojua kwamba tuna sekondari 9. Wanapomaliza form 4 wanafunzi wetu wengi na hasa wasichana wanashindwa kupata nafasi kuendelea na high school. Ni lini sasa serikali itapandisha hadhi walau Mogabiri sekondari au Nyandoto kuwa A level nayo ili iweze kuchukua wanafunzi mchanganyiko, kwa maana wavulana na wasichana, ili watoto wetu wa kike nao waweze kwenda high school?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upole kabisa, haya ndio majibu ya serikali. Yeye Mheshimiwa Esther kama ana majibu yake nadhani abaki nayo. Majibu ya serikali, na majibu haya yanaandaliwa kutoka halmashauri ya Tarime. Hakuna taarifa za uongo ambazo zinatolewa hapa mbele ya bunge letu tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika. Na hiyo ndio taarifa hali halisi. Lakini jambo la pili, swala la kupeleka walimu na kupeleka vifaa vya maabara haliwezi kabisa kulinganishwa na miradi mingine ya maendeleo, kwa sababu kila kitu kinajitegemea na vyote ni muhimu sana na vinafanyika sambamba. Tumeajiri walimu awamu hii ya juzi ni walimu 1500 ndio tulipata walimu wachache. Awamu iliyopita walimu walipelekwa Tarime. Lakini bahati nzuri mimi nimefika, unazungumza, tumefika Tarime pale tunazungumza na swala la shule kupandishwa hadhi. Waheshimiwa bunge mnafahamu ni swala la mchakato. Ni lazima nyinyi wenyewe kama mbunge wa eneo husika Kupitia halmashauri yako, kupitia vikao vya halmashauri, kamati ya fedha, bajeti ya ndani na wadau mbalimbali, ikiwepo na mfuko wako wa jimbo, mlete maoni TAMISEMI. Wabunge walioleta maoni ya kupandisha shule zao hadhi kwa high school yanafanyiwa kazi, na naomba nitoe taarifa kwamba kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu tuna shule nyingi za high school zinaanzishwa ambazo tumepata maoni kutoka kwa wabunge wenyewe kwa vyanzo vya ndani tunajenga serikali na walimu tunapeleka katika maeneo hayo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.